Asante sana. Sawa. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Nataka nasema hivi. Ukiona mtu anakuja hapa mbele ya watu anaanza kusupport Ruto, angalia huyu mtu kutoka chini hadi juu. Kama huyo ametoka hapa, huyo mtu ako na akili zake zinafanya kazi. Alafu nasikia mtu anatoka Nyanza side ya Kisii, ajui climate ya Kisii, alifanya siari, ajui climate ya Central, ajui climate ya Western, ajui climate ya Kisii. Kisii is island brother. Unajua, lakini ile ugali unakula kila siku inatoka Western. Western wako sawa, wako na capability ya kukua president ya Kenya. I'm telling you the truth, ndugu yangu. It is high time. Ukipata kijana mdogo, kwanza mtu anatoka Luland, ako na mtoto, anakuja hapa, anasema Ruto mpaka 2032, sema on you bwana. Unaongea nini? Second to that, wanasema unajua bachelor anapiga kelele, analisha simu moja, ajui next week watoto wanaenda shule. Wewe unalipa school fee pesa ngapi? Umekaa chini hapo. Unajua nini? Second to that, najua unaumia. Najua wanaumia na wataumia Okanga bado.
Bado.
Wataumia sana. Mtu anakuja hapa anasema Kalonzo hawezi kuwa. Hakuna watu wabaya kama kabila yangu. Wako na deni ya Wakamba na lazima walipe. Wako na deni. Lazima walipe deni ya Wakamba. Lazima ulipe deni ya Wakamba. Hakuna watu wazuri kama Wakamba. Let me tell you one thing, Okanga. Saa hii ukikuja kwa nyumba yangu, saa hii umekuja kwa nyumba yangu, nimekupea semeji yangu. Ukishakuwa umeenda na semeji yangu, bado nitakuja nimwambie semeji akutolea suruali.
Hapana.
Wakamba walitupigia kura. Kwani Wakamba bado warudi wachunge kura yetu?
Hapana.
Tulilala tukaibiwa. Lazima tulipe nini? Lazima tulipe nini? Upende usipende utalipa deni. Utalipa deni. Nikimalizia nasema hivi. Nimesikia mtu anasema Gachagua ni mbaya. Uko kwa serikali gani? Uko kwa serikali gani? Bwana wa bibi yako upeleke mali akupea yote. Hii serikali haiwezi kupea yote. Umeingia mlango ya nyuma na unaona vile wanapiga kelele hapa na wamekaa, unaona? Piga kelele hapa. Pigeni kelele sana. Lakini coming 2027 nataka kumwambia watu wanasema, nikimalizia wanasema hatuna leader. Na sasa hii tukitoa leader wataweka ndani. Nataka kumwambia ukisoma Genesis, Moses burning bush, Moses hakuwa anajua ataface Farao. Lakini at long last alitoa nini? Alitoa Waisraeli pale. Nataka kumwambia Wakenya, usijali, Ruto anaenda nyumbani. Upende usipende anaenda nyumbani. Ruto anaenda nyumbani. Upende usipende anaenda nyumbani.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriati Bim, mtu mwenye kona vision na mission na maisha yake. Mimi 2027 Mr. Speaker naenda kwa senator wa Siaya County. Na hiyo nitachukua mapema. Mr. Speaker, kwa nini kwa maisha saa hii ni wajinga tu watasupport serikali. Lakini watu wenye wamefunguka macho hawawezi support serikali hii ya William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto 2027 hata nashindwa utakampeni kwa kiwanja gani? Nashindwa kabisa utakampeni kwa kiwanja gani? Na huyo brother yako William Ruto na brother yake mkubwa anashindwa sana, mutaenda wapi 2027? Cause watu wenye wanaenda kukua kwa hiyo serikali yenye inakuja ni watu wasomi, watu wenye huwezi ibia. Mtu kama Oria, mimi unaweza niibia? Uwezi? Uwezi niibia? Unasikia? Uwezi ibia mtu kama Oria. So nataka kusema hivi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mr. Speaker, hauwezi bebea mtu akili. Hauwezi bebea mtu akili. Mimi kama Oria siwezi kuwa na akili ya William Samoei Ruto. Ruto hawezi kuwa na akili yangu. Na Rigathi Gachagua ameona Waluhya wanaweza kuwa president. Wajaluo wamejaribu kusimama na sisi, lakini hakuna. Kalonzo amejaribu kukampenia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hajawahi kuwa president. So Rigathi Gachagua ameona jamii ya Waluhya wanaweza kukuwa president wa hii nchi. So therefore, mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Sisi tuko nyuma yako baba.
Tusi ODM kidogo.
Sisi tuko nyuma yako.
Oda we, songa.
Na hao watu wanakupiganga tear gas. Hao watu wanakupiganga tear gas. Wacha siku moja watakuwa wanasahau uko na sisi. Tutawapiga vibaya sana. Hakuna venye unaweza piga deputy president tear gas. Rigathi Gachagua is the deputy president of Kenya. Hata Mkongo anajua hivyo. Hata Msudi anajua hivyo.
Hey.
Sisi hatutambui Kindiki. Kindiki, you are appointed president. So therefore mimi na recognize Rigathi Gachagua ndio mtu ako kwa system hadi saa hii.
Who is Kindiki?
Rigathi Gachagua ako kwa system. Nataka kuambia Natembeya. Waluhya washafunguka macho.
Kabisa.
Waluhya washakuona Natembeya.
Hey.
Toka uchukue president 2027.
Ashike babu.
Peleka hao wajinga nyumbani. Peleka hao watu nyumbani. 2027 kala itakuwa blue. Mutashangaa nyinyi watu. Mutaenda nyumbani kama mtu na reverse. Hamutajua venye mnaenda home. Mutaenda na reverse. Enda AU urudi chap chap uende home reverse. Bwana, tuko serious. Saa hii 2027 ni jamii ya Waluhya na watu wa kutoka nini? Watu wa Machakos, watu wa Wakamba. Hao watu wakiungana watachukua kiti ya president asubuhi na mapema. William Ruto hautatoboa. Hautatoboa 2027. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto ndio watu wanakuwa adapted. Mnasikia?
Summarize.
Na then watu bado anaingia hapa ana support hii government mbaya. Sisi tunataka kuambia George Natembeya 2027 sisi tuko nyuma yako. Rigathi Gachagua, sisi tuko nyuma yako kwa sababu tunajua walikutoa ndio watu uwe, kwa sababu wewe hukukuwa unaweza kukubali mauaji ya mavijana. Sisi ndio tunapiganga kura, so wanataka watu limit ndio 2027 watuibie, lakini haitawezekana, haitawezekana. So nataka kuambia George Natembeya, Waluhya wamekuchagua. Hii jamii ya Waluhya wako na kura, na wakipata support yetu bana, hao watu watakuwa president chini ya George Natembeya. George Natembeya utakuwa president. Hao wakumbavu wengine, hao wakumbavu wengi, hakuna kitu. Na 2027 usijaribu kukuja na party ya ODM. Party ya ODM no, no, hatutaki hiyo party.
Ongea kwa sauti.
Party ya ODM 2027 hatutaki party ya ODM. Party ya wezi, party ya wakateli, party yenye watu washughulikiwa Kenya wanapenda tu tumbo yao.
Kanga.
Hatutaki party ya ODM. Party ya ODM ni party za wezi.